Jambo na vijambo. Jambo na vijambo.
Wewe. Uangalie wale. Uangalie yule mtu mzima yule.
Wanafanya mazoezi kwa uvivu. Kakaa chini afanya mazoezi. Afu na yule mtu mzima afanya mazoezi saa hizi kweli utu uzima ule. Eh? Mwangalie. Nataka kukata mafuta.
Mzee, kweli kuna spoti na sports.
Na mwanzo kusema kuna sports afu mwisho tukasema na sport.
Kuna spoti.
Ah, yule ataka kukata tumbo na utu uzima ule.
Bwana we.
Chika anavuruka kama anataka kupaa vile.
Kwanza vipi mwanangu? Da, mwanangu Chandimu mwanangu akichukua tuzo hii mwanangu. Ah, babu. Kijiji chetu hiki chote kinaneemeka babu. Vipi ushampiga kura bado?
Nini? Mimi nimpige kura? Nimpige kura yule?
Kwa nini sasa usimpige kura?
Wewe vipi wewe? Labda niwe nimerogwa.
Ha. Sasa kwa nini usimpigie kura? Eh? Babu, ukisikia roho mbaya ndio hiyo hapo hiyo. Mimi nakwambia kweli.
Roho yake vipi sasa? Sikila mtu na maamuzi yake.
Sawa. Lakini kumpigia
Sina haja kupiga kura bwana wewe. Mimi sio mjinga mjinga bwana. Acha kwanza, acha undezi. Umpige kura hiyo hiyo.
Ndezi basi ndo wewe hapo.
Wewe ndo ndezi.
Ndezi wewe hapo.
Wewe na kusuni umpige kura, anapata yeye, unapata wewe.
Sasa unajua nini sasa wewe?
Mimi najua kila kitu ninachokwambia. Mimi legendary wewe. Najua vizuri kinaga ubaga kuhusu zile tuzo nakwambia. Na ninakwambiaje? Hatoboi. Na kitoboa. Meli pite kwenye mgongo wangu.
Sasa kama wewe unajua kila kitu kwa jamaa anaweza kashinda. Kwa nini sasa tusimsaidie? Eh? Kama unajua njia zote za kushinda yule jamaa, kwani tusimsaidie madi kijiji chetu kipate heshima?
Nini? Nimsaidie yule?
Eh.
Tatizo panganga sana, naongea sana, panganga zimezidi. Simsaidii ngo. Yaani mimi kabisa ni
Nini? Mwende.
Haijalishi upo kwenye giza kiasi gani, ila kama umeokota tochi, tafadhali usimulike miguuni. Jitahidi kumulika mbele ili angalau uone waliokutangulia wamepita njia gani. Kumbuka, roho mbaya haijengi nyumba wala kamwe hainunui gari. Ndio maana wananchi wote wa Gamboshi wanatamani wangezaliwa chawa Mbalali.
Gamboshi. Gamboshi ndio wapi?
Ndio huko huko palipoungwa shoka likabaki mpini. Huko huko likabaki mpini. Kwani mmeshawahi kujiuliza lile epo kwenye iPhone alilimega nani? Je, unajua lile epo lilimegwa kwa nini?
Hilo nalo neno.
Enyi wazee wa kuslide, amini amini na waambieni, mali ya mdimu, mali ya mdimu, mali ya mdimu, saga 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 saga. Kidondo kilichodondoka si sawasawa na kilichoanguka. Na ya nini kuleta uchawa kwenye maisha ya Baba Levo?
Eh?
Baba Levo?
Ama mnatafuta uspuni town kwa kuvaa suruali mlegezo?
Mzee, basi sasa unatuchanganya sasa.
Uzee salasala siku hizi hakuna. Uliishia huko huko Mbweni. Kule salasala wazee wote wanaitwa darling na wanatuma na ya kutolea.
Sasa hapo na mimi ndio unanichanganya sasa, unanichanganya.
Na kuchanganya au umechanganyikiwa? Enyi wazee wa kuslaidi, simameni kwa pamoja ili wewe pamoja muvishinde hivi viloja. Hivi hamusikii raha kijiji chenu kikiwa namba moja?
Tunaona.
Nilikwambia.
Mnaona? Basi mtu mfupi akikwambia nywele zako zimependeza, ichunguze vizuri zipu yako. Wenda haujafunga vizuri.
Mfupi akikwambia una nywele zako nzuri, angalia vizuri zipu yako.
Mfupi akikwambia nywele zako nzuri, angalia zipu. Umekaa vibaya.
Uelewa nini hapo? Babu, umesikia maneno kuntwa eh?
Kida.
Uzalendo kwanza.
Sawa.
Japo anaongea sana na kelele.
Ana kelele.
Lakini mtu akishinda lazima apige kelele, lazima afurahie ushindi wake.
Afurahie kweli muhimu wewe.
Lakini sema ndio wengine zinawakera.
Afu analamba lips sana. Naomba sehemu nimpige kura.
Ila tutakoma, subiria tu.
Hamna tukomi mwanetu ule.
Mtanikoma, subiria tu.
Mwanetu.
Ikianjaa, mtanikoma huko fujo zangu.
Hamna Tanzania na kwa juu. Waambie waache kuwa na uvivu basi tuanze. Mimi napiga kura afu pasa kuja hapa.
Njoo basi.
Nakuja na nishamaliza.
Jambo na Vijambo kila Alhamis saa 3 kamili usiku na marudio kila Ijumaa saa 5 kamili asubuhi on Wasafi TV.